Lakini mimi nizungumze tu kwa ujumla kwamba matatizo makubwa ambayo tumeyakuta au changamoto ni mbili. Ya kwanza ni wadaiwa sugu. Hili ni tatizo. Mapema mwaka huu tulipokuwa na mkutano wenye viti wa bodi na watendaji wakuu na mamlaka ya udhibiti ya EWURA, mgeni rasmi alikuwa makamu wa rais, na aliagiza kabisa kwamba wale wadaiwa sugu aliwapa miezi 3, kwa maana kwamba mwaka wa fedha huu tulionao, ili kuanzia Julai mpaka mwezi wa 9 wahakikishe wameshamaliza, wadaiwa sugu wote wamelipa madeni yao, na ikitokea hakuna ambayo wengine wanadaiwa wanasuasua tuweze kumpelekea. Sasa tunaambiwa kwamba huo muda umefika, wale wadaiwa sugu tunampelekea makamu wa rais. Lakini la pili ni upotevu wa maji. Sisi DUWASA tumejitahidi sana, upotevu wetu si mkubwa sana, ni asilimia 28 ninavyoambiwa, lakini bado hatujafika kwenye kiwango cha kimataifa ambacho ni kama asilimia 25, lakini tuko njiani kufika hapa. Sasa hapa Chamwino tumefurahi sana, wenzetu wa TARURA wanatoa ushirikiano mzuri sana. Kabla hajaanza mradi wao wote ule wa ujenzi wa barabara, wanawasiliana na kwetu. Kwa hiyo tunaonyesha miundombinu yetu iko wapi na tunaihamisha. Lakini kuna sehemu zingine wanafanya makosa, unakuta tu wameshakata kwamba alikuwa anatengeneza barabara, mkandarasi amepeta ile na amekata maji. Kwa hiyo watu wamekosa huduma, na sisi pale tumepata hasara ya kwamba miundombinu yetu imeharibika.
DUWASA, maji kwa maisha salama.